Mapema leo Julai 13, Bodi ya Ligi Kuu imetangaza rasmi tarehe ya kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo ni tarehe 15 Agosti mwaka huu 2023. Kwa lugha rahisi ni tarehe 15 mwezi wa 8 ligi ya NBC inakwenda kuanza ikiwa na jumla ya timu 16 ambazo zitakwenda kukipiga kwa msimu mzima. Timu hizo ni Azam FC, Coastal Union, Dodoma Jiji wakiwepo, Geita Gold, Ihefu Mbogomaji wapo, Mashujaa, Kagera Sukari wapo pia hapa Kitayose, KMC, Mtibwa Sugar, Namungo FC, Singida Fountain Gate, Simba Sports Club, Young Africans, Prison. Hizi ndio timu ambazo zitakwenda kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu unaofuata. Pasina kuwasahau pia JKT wapo msimu unaofuata. Hawa wametoka Championship kwa kupanda, ambapo JKT, Kitayose na Mashujaa wametokea chini. Sasa rasmi tutawashuhudia msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023 2024. Yapo maoni ya wadau wengi kuhusu ratiba hiyo kutoka na ni kalenda ya matukio ya msimu mzima kutoka na tarehe rasmi ya kuanza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo baadhi ya maoni hayo nikipita kwenye ukurasa wa bodi ya ligi wapo wadau ambao wameandika haya machache. Mwingine anasema Yanga bingwa 2023-24. Mwingine anasema utabiri wangu ligi itaisha Mei 25, itaisha Juni au Julai, tarehe sijui. Haya. Huyu anaitwa Leboyson anasema sema dharuu hizo bingwa anakuwa wa meisho. Ameandika hivyo mwenyewe Leboyson. Athumani Mgise ameandika tu nguvu moja. Hamisi ameandika hiyo thamani sio kweli, inategemeana na timu za karia zitakavyo perform. Haya, kwenye maandiko nayo inakuwa changamoto sana. Karagwe Farms anasema Yanga bingwa. Mchoze Jiara anasema mna uhakika itatamatika Mei. Haya. VS Mami anasema Yanga ya mwisho. Sospita anasema Yanga bingwa. Mbalali Mbwaiwali anasema hilo ni mpaka Juni, maana nyie mnaendeshwa. Haya ni maoni yake hayo. Ni kupitia mtandao wa Instagram wa Ligi Kuu ambapo rasmi wameweka tarehe ya kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo narudia tena kueleza hapa ni tarehe 15 Agosti ndio rasmi pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara linafunguliwa, huku juu yake kukiwa na kalenda ya matukio ya msimu mzima wa Ligi Kuu, na tunachokisubiri sasa ni ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka, ambapo kwenye mazungumzo haya nimefanya mawasiliano na ofisa habari na mawasiliano wa bodi ya ligi Karim Boimanda. Ametueleza hapa kiundani vitu ambavyo wamezingatia kuhusu kalenda ya msimu mpya na tarehe kutolewa, nini ambacho wamezingatia hasa, pasina kusahau uaishwaji wa tarehe hiyo na nini ambacho wamekipanga kuelekea msimu mpya ili tushuhudie msimu bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyo hapa Karim Boimanda anazungumza kwa uzuri kweli kweli. Tumsikilize Karim. Karim, tupate ufafanuzi kuhusu tarehe ya kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara imeshatoka 15 Agosti. Maoni yamekuwa mengi kwa wadau kwenye hichi ambacho mmekifanya, wengi wakielekeza kuwa ratiba hiyo kwa namna moja au nyingine msimu huu mmewahi kuitoa. Nyie wenyewe kama bodi ya ligi ni kwa kiasi gani mnajivunia kwa wepesi huu wa kuachia tarehe rasmi ya kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ya, ni kweli tumetangaza muda mfupi uliopita, tumetangaza kalenda matukio ya msimu. Kalenda ambayo inakwenda kuonesha ligi itaanza lini, itaisha lini, kwa maana ligi kuu ya NBC, lakini pia ligi ya Championship pamoja na First League. Na kalenda ndio mwongozo, hicho ndicho kinachotangulia kabla ya ratiba kamili ya ligi. Na sisi naweza kusema kwamba tumetoa mapema kwa sababu sisi hatutoi kalenda matukio kabla hatujapokea kalenda matukio ya wenzetu wa CAF na FIFA. Na kama utakuwa umefuatilia jana, CAF walitangaza maboresho kwenye kalenda matukio yao. Kwa hiyo sisi baada ya kupata ile taarifa yale maboresho tumepambana kuanzia jana mchana mpaka kufikia usiku tukakamilisha kila kitu, na ndio sababu leo asubuhi na sisi tumetangaza kalenda yetu. Kwa hiyo baada ya kalenda sasa kinachofuata ni ratiba ya ligi. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza, maafisa wetu wapo wanaendelea kukamilisha mchakato wa kuandaa ratiba ya ligi na itakapokuwa tayari basi tutaitangaza rasmi.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimezingatia kwenye kalenda ya msimu ni vipi, Karimu, ambavyo wanamichezo wanaweza wakafahamu?
Kwanza tumezingatia kalenda ya matukio ya CAF na FIFA. Wao wana michuano yao ambayo timu shiriki ni hizi timu zetu ambazo zinashiriki hizi ligi pia. Lakini pia FIFA wana michuano ile ambayo inahusisha timu za taifa na wachezaji wa hizo timu ni wachezaji ambao wanazitumikia hizi club zetu. Kwa hiyo tumeconsider kwanza hilo jambo kwa kiasi kikubwa, na baada ya hapo tumekwenda kuangalia ushiriki wa klabu zetu hasa hizi nne kwenye michuano ya kimataifa na nafasi yao itakuwaje. Kwa hiyo tunapokwenda tulipoandaa kalenda ya matukio tumezingatia kwamba tuna klabu nne ambazo zitakuwa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini licha ya hivyo tunapokwenda pia kutengeneza ratiba ya ligi ni lazima tunakwenda kuangalia pia klabu hizi zitapata muda mzuri wa kucheza ligi kuu ya NBC, lakini pia kupata nafasi ya kusafiri, kupumzika pamoja na kushiriki kwa ushindani wa hali ya juu kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi kabisa tumevizingatia, lakini pia tumezingatia michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inafanyika Zanzibar kule mwezi Januari. Lakini pia kuna michuano ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports pia tumeiweka hapo. Kuna Super Cup ya CAF, ni katika michuano ambayo imo kwenye kalenda na imezingatiwa kiasi kikubwa.
Sawa Karim, tukushukuru sana kwa wakati wako. Rasmi sasa tuanze kusubiri msimu mpya kuanza na kushuhudia kandanda safi la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Asante sana.
Umemsikiliza Karim Boimanda hapo akikueleza kuhusu tarehe ya kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo ni tarehe 15 Agosti, lakini kuna mwisho wake ambapo hapa wameandika kwamba ligi hiyo itatamatika Mei 25 mwaka 2024. Tarehe ya kuanza tayari imetoka na tarehe ya kumaliza ligi tayari pia imetoka. Ligi itatamatika Mei 25 mwaka 2024 na itaanza Agasti 15 mwaka 2023. Ni msimu mzima huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC. Tunakwenda kushuhudia msimu wa namna gani, mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niandikie hapo kwenye comment kupitia Mpenja TV tufahamu kiundani ni kwa namna gani tutakwenda kushuhudia msimu unaofuata, na wewe matarajio yako ni yapi? Nani unamuona kuwa bingwa, naye unamuona kushika nafasi ya pili kwa namna ambavyo timu hizi zimefanya sajili ya kujiandaa na msimu unaofuata. Sina la ziada. Hussein Mchomvu kutoka Mpenja TV, nikwambie tu asante wewe ambaye unafuatilia Mpenja TV kila itwapo leo, na uwe na wakati mwema. Sitowasahau Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanatupa nguvu kubwa sana sisi Mpenja TV kuletea taarifa za kimichezo kila itwapo leo. Wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Pia tuko na Saint Ocean, Simba wa Bahari, wasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa sana. Ujiji Broadcasting Academy UBA, chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Fika pale kwa ajili ya kupata elimu ya uandishi wa habari bora kweli kweli. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.